Watu wapatao 226 wamekufa baada ya tetemeko la ardhi kutokea nchini Mexico jana. Tetemeko hilo la ukubwa wa 7.1 katika kipimo cha Richter limetokea chini ya wiki mbili baada ya tetemeko jingine kulikumba eneo la kusini mwa Mexico na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 90. Wakati huo huo, kimbunga kilichopewa jina la Maria kinaendelea kuyakumba maeneo ya Puerto Rico leo hii. Rais Donald Trump wa Marekani ameapa kuiangamiza Korea Kaskazini iwapo Marekani italazimika kujihami au kuwalinda washirika wake dhidi ya mpango wa kinyuklia wa taifa hilo. Hayo ameyasema alipozungumza kwa mara ya kwanza katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani ameongoza kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri leo hii kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumapili hii, ambapo kansela huyo anawania muhula wa 4 madarakani. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amekosolewa na baadhi ya viongozi wa dunia kutokana na ukandamizaji dhidi ya jamii ya wachache ya Rohingya. Suu Kyi ameahidi kupambana na watu wanaokiuka haki za binadamu katika mzozo unaoendelea kwenye jimbo la Rakhine na kusababisha Warohingya zaidi ya 400,000 kukimbilia Bangladesh. Mahakama ya juu nchini Kenya imesema tume ya uchaguzi IEBC ilikataa kuheshimu agizo la mahakama hiyo la kufungua mfumo wake wa kompyuta ili ufanyiwe uchunguzi, na hivyo kumaanisha kwamba madai ya upinzani kuwa kulikuwa na kuingiliwa au udukuzi katika mitambo ya IEBC kubeba ukweli. Wakati huo polisi imetumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wafuasi wa upinzani waliokuwa wakiandamana karibu na mahakama hiyo.